Usiku wa ajabu ambao Mungu ametubariki tupatikane hapa,
Just to whisper into our ears about his love for us.
Yaani kutunong'onezea katika masikio yetu ya kwamba anatupenda
To remind us that in our troubles and tribulation, he is waiting for us.
na tukumbusha ya kwamba katika shida yetu na katika matatizo yetu ako tayari kututendea.
God love
Mungu anapenda
that which remained constant throughout generation and generation.
ile ambao imebaki ikisimama katika kizazi hadi kizazi kingine.
Things change, but God has never changed.
Vitu hubadilika, lakini Mungu hajawahi kubadilika.
The scriptures say that he is the same yesterday, today, and even tomorrow and forever.
Andiko linasema ya kwamba yeye ni wa yule jana, leo na hata milele.
That's why as we are gathered here,
Ndio sababu kama tumesanyika hapa,
the things that he did yesterday,
vitu ambao alifanya jana, haleluya,
hallelujah, the miracles he performed yesterday,
miujiza ambao alifanya jana,
the walk that he had with Moses in the wilderness,
ile safari ambayo alikuwa naye pamoja na wakina Musa katika nyikani,
the making of the way through the Red Sea,
kutengeneza njia katika bahari Shamu,
the provision of water from the rock,
kutoa maji kwa miamba,
the turning of bitter water into sweet waters,
kubadilisha maji mbaya kuwa maji tamu,
the visitation to the barren women that were there by those times.
matembeleo kwa wanawake ambao walikuwa watasa wakati ule,
They are possible today and even tomorrow and forever.
zinawezekana leo na kesho na hata milele.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
We came in this field
Tulikuja katika uwanja huu kwa ajili ya uregesho,
for a revival. A revival for our lives.
kwa ajili ya maisha yetu,
A revival for our families.
uhuisho kwa ajili ya jamii,
A revival even for the bigger nation of Kenya.
uvuvio hata kwa taifa nzima kwa jumla.
And tonight, as I gather here,
Na usiku wa leo wakati tumesanyika hapa,
allow me to go back a bit tonight again.
uniruhusu kurudi nyuma kidogo.
Praise the Lord Jesus.
Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to read the scripture here
Nataka kusoma andiko hapa
that I'm going to be reading very quickly here.
ambao nitasoma kwa haraka sana.
We thank God for the instruments tonight.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya vipaza sauti leo.
I can feel the clarity the technician has done his job today.
Saa hii ninaweza kupata ile vyombo vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the scripture here, in the book of Genesis,
Katika andiko, katika Mwanzo,
I want to read that again.
nataka nisome hapo tena.
Because when we talk about revival,
Tukiongea kuhusu uvuvio,
we always go back to where things began to go wrong.
tunarudi mahali vitu vilianza kwenda mrama.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting me?
Mnanielewa?
When we talk about revival,
Tukiongea juu ya urejesho,
we go back just the time when things were good and turned the wrong direction.
tunarudi mahali vitu vilikuwa sawa, alafu ikabadilika kuwa mbaya.
And then we begin to examine what happened before the things went wrong.
Alafu tunaanza kuchunguza ni nini ilifanyika kabla vitu viende kombo.
Hao yote wawili wakafunguliwa. Wakashona.
Wakajifunika.
Come here tonight.
Ambayo nimekuja usiku wa leo,
Ears of the people that can sit down to look at themselves tonight.
katika mwaka leo, wale ambao wanaweza kukaa kujitazama, Na waseme, ni nani mimi?
who am I? Who am I?
Mimi ni nani?
What can I do
Ni nini ambayo naweza kufanya usiku wa leo katika hali yangu ili nitengeneze?
to amend my situation? To amend it. Hallelujah.
Haleluya!
What can I do?
Ni nini ambayo napaswa nifanye?
Where can I go to?
Naweza kwenda wapi?
There are people that have gone all over.
Watu wadogo ambao wametembea kila mahali, kuna watu wametembea kila mahali wajaribu kutengeneza maisha yao.
They have gone all over to trying to mend their lives. Hallelujah.
Haleluya!
But they find it not mendable.
Wanapata kwamba haiwezekani,
Things go from worse to the worst.
vitu vinatoka kwenda kwa hali ya mbaya na mbaya zaidi, vitu wanaendelea kuwa mbaya zaidi.
Things keep worsening. I came to announce to you that the ears of one or all the people here shall be open tonight.
Nimekuja kuwatangazia ya kwamba miaka ya wengine itatengenezwa hapa, yaani vitu ambao walikuwa wanasikia wako hapa, ile iwe wazi.
The ears they used to hear, they are here to be open tonight. I want to read the scripture
Nataka kusoma andiko katika Isaya 35.
in the book of Isaiah, chapter 35. I want to announce to you.
Nataka niwatangazie, nataka utazame imani, tafuta imani
I want you to look for faith. Look for faith that you are going to go with before the Lord.
ambao utatumia kuenda naye mbele za Mungu, ambao utatumia kutafuta Bwana katika jina la Yesu.
That you are going to seek the Lord with this night. In the name of Jesus. We are sitting here with us.
Nyinyi ambao mmekaa pamoja nasi, huenda kuna kitu maishani mwako
And there could be something in your life that you are asking yourself, where could I take it?
unajiuliza, ninaweza kupeleka wapi?
I came to announce the Savior.
Nimekuja kutangaza hapa,
I came to announce the Savior.
nimekuja kutangaza Mwokozi.
The Savior.
Mwokozi jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. When one can lay their life down and lift their hands in surrender and say, Lord Jesus, I came in this arena to seek your favor, that I may see Lord, for my family, for my children, for there to be a revival, a beginning of another new thing, a closure of something in my life, a closure, kufungwa of the thing that devastated my life, of the thing that tormented my life.
Kama mtu anaweza kujisalimisha na ainue mikono yake kujasiri, aseme Bwana Yesu, nimekuja katika uwanja huu kutafuta uso wako ili nikuone ee Bwana, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watoto, ili iwe na urejesho, mwanzo mpya na mambo mapya, na pia hata kutengeneza maisha yangu, hata kufungua maisha yangu, vitu ambayo imeangamiza maisha yangu, pia vitu ambayo imenigandamiza.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
In the book of Isaiah, chapter 35, I want a reader that can read with us Isaiah 35 from verse number 5 there.
Katika kitabu cha Isaya 35, nataka msomaji ambaye atasoma nasi Isaya 35 kuanzia aya yake ndogo 5.
I will tell you where to read up to.
Nitakuambia mahali pa kusoma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everybody can read with us. In the name of Jesus.
Naweza kusoma pamoja nasi Isaya 35.
Isaiah 35. The eyes of Adam and Eve. The eyes of Adam and Eve.
Machoni pa Adamu na Hawa
There were things that were opened before them.
kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa wazi kwao,
And they were things of destruction.
vilikuwa ni vitu vya maangamizi.
They became slaves.
Walikuwa watumwa, walifanywa kuwa watumwa kwa sababu ya uamuzi yao.
They were made slaves as a result of their decision. They began to worship the abominable things.
Wakaanza kuabudu vitu ambavyo ni chukizo, wakaanza kuwa watumwa wa dhambi.
They became slaves to sin. But today we came to announce Jesus here
Lakini leo tumekuja kutangaza Yesu kuwafungua katika mikono ya shetani
to free you from every shackle of the devil. At the finishing of this summit here, hallelujah, the Lord is doing something tonight here.
na vitu ambao unazo sasa. Haleluya! Na Bwana anafanya kitu sasa.
The scripture says, 35 verse 5, read.
Andiko linasema Isaya 35 ya ndogo 5
Nitasoma. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa,
That the eyes of the blind shall be opened.
ya kwamba macho ya vipofu itafunguliwa,
The eyes of the blind.
masikio ya viziwi.
Just read that verse slow. The eyes of the blind shall be opened.
macho ya vipofu zitafunguliwa.
There are people that the devil has made blind
Kunayo watu ambao shetani amewafanya vipofu
as a result of the transaction that took place in the Garden of Eden.
kwa sababu ya ile mabadiliko, kubadilishwa ambayo ilifanyika huko katika bustani ya Edeni.
They are blind
Wako sasa ni vipofu,
because they have been made to become the slaves to the things of blindness.
wamefanywa kuwa vipofu kwa sababu ya dhambi ya awali.
They cannot see good things,
Hawawezi kuona mambo mema,
but they have become slaves to bad things.
lakini wamekuwa watumwa kwa vitu vibaya.
Yet they cannot see.
Hata hivyo hao hawawezi kuona.
Even if you can't remind them that good is a bad thing,
Hata kama umeenda na wakumbusha ya kwamba hii ni kibaya, hawana macho kuona.
they cannot see. Sometimes they will tell you, we do not understand what we are doing.
Saa zingine watakuambia ya kwamba sisi hatuelewi kitu ambacho tunafanya.
I want to stop what I'm doing.
Nataka kutofanya,
I don't want to
Kufanya
but I still find myself doing it.
na ninajipata ninafanya tu.
This is why Jesus is being an here.
Hii ndio sababu Yesu anatangazwa hapa, ili mtu ambaye atamtazama, haleluya,
For one that can believe on him. Hallelujah. There are people whose eyes, as a result of being made slaves
watu ambao macho yao kwa sababu wamefanywa kuwa watumwa kwa sababu ya tamaa ya mwili na hata usherati,
to the lust of the flesh, to immorality, now their eyes have become blind.
macho yao zimepofishwa, hawawezi kuona na mambo mema.
They cannot see good news. When people see good news,
Wakati watu wanaona mambo mema, haleluya,
hallelujah, their eyes can only see bad news.
macho yao inaweza kutazama tu habari mbaya.
When people see good jobs,
Wakati watu wanaona kanisa mzuri, wao hawawezi kuona kazi nzuri, wanaona tu mateso.
they cannot see good jobs. They see suffering. When people see healing, hallelujah, they cannot see healing.
Wakati watu wanashuhudia uponyaji, haleluya, hao hawawezi kuona uponyaji, hao ni vipofu, wanaona tu magonjwa, vile shetani anawaangamiza.
They are blind. They only see sicknesses. How the devil is destroying them. But I come down on tonight over anyone that can believe.
Nilikuja nitangaze kila mtu ambaye anaweza kuamini.
The scripture says that the eyes of the blind shall see,
Andiko linasema ya kwamba macho ya vipofu waone, mema yataingia katika jamii.
good things shall enter in the families where there were no good things, where the devil declared there will be no marriages, they shall become peaceful tonight.
Mahali hapakuwa na mambo mazuri, mahali shetani alitangaza ya kwamba hakutakuwa na ndoa, zitakuwa zitaonekana usiku katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, your eyes shall be opened.
Macho zitafunguliwa.
I come to declare the losing to blindness so that you may see again.
Nilikuja nitangaze kufungukiwa kwa macho ili wapate kuishi.
I want you to believe tonight in the saving power of Jesus.
Nataka uamini katika nguvu ya Yesu ya kuokoa.
We came for a revival for the people of the healing that they may see again.
Umekuja kurejeshwa ili watu wa Miritini wapate kuona tena.
Hallelujah.
Haleluya!
The scripture says that the blind shall see.
Andiko linasema kwamba macho ya upofu waone.
I don't know what blindness you have.
Sijui upofu aina gani ambao unacho.
It could be the spirit of poverty that has stricken your family.
Huenda ni roho ya umasikini ambao umepiga jamii yako.
You cannot see anything from your family.
Huwezi kuona kitu kizuri,
You seek never to finding anything.
unatafuta kitu lakini huwezi pata.
Even taking children to school.
Unawapeleka watoto shule, hata haiwezekani.
Even come from Cosmo. Even those that you took to school.
Hata wale ambao wamewasomesha,
The devil has smashed them out of the school.
shetani amewatoa shuleni, amewauza kwa ulevi, wameuzwa katika usherati.
Has sold them into drunkenness. Has sold them into prostitution. I came to announce to a family that can look at themselves as a people.
Nilikuja nitangaze jamii ambao wanaweza kujitazama na wanasema sisi ndio watu ambao tumewachwa nyuma, tumewachwa nyuma.
And we are the people that have been left behind. We have been left behind. We are the example for the bad things
Sisi ndio mifano ya vitu vibaya katika jamii yetu.
in our families. We are fond of receiving bad news.
Sisi ndio mfano wa habari mbaya.
We can only see bad news.
Tunaweza kuona tu habari mbaya, yaani kifo ya wakati, hata mimba kuaviwa.
Premature death. Miscarriages in the families. When women try to get pregnant, they undergo miscarriages.
Tutajaribu kushika mimba, wanapitia yani mambo ya kuambia.
When they give birth to children, their children die prematurely, they die.
Wakati wanazaa watoto wanakufa kabla ya wakati nzuri.
I came to announce the restoration of the eyes for the people that can sit down tonight and say, yes, Jesus, we came for a revival to be revived tonight.
Nimekuja kutangaza ufufuo wa macho watu ambao wanakataa na wanasema ndio Yesu. Tulikuja kwa sababu ya uvuvio, kurejeshwa na kuhuishwa.
We came for the great news, for the opening of our sight.
Tulikuja kwa habari nzuri, kwa kufunguliwa kwa macho.
I came to announce in the name of Jesus, it is possible to be revived for a family that has been treaded over by the powers of demons and the shackle of demons, where demons have made a camping center.
Nilikuja nitangaze katika jina la Yesu kwamba inawezekana kuhuishwa kwa jamii ambayo imekanyagwa kwa nguvu za mapepo, na hata mapepo, bali mapepo wameweka yani nguzo.
When it's a night like this, they come in, they cry, they can hear their presence.
Kama ni usiku wa sasa, wanaingia, wanalia, wanasikia uwepo wa shetani.
Let me tell you, in the Garden of Eden, Adam and Eve, they knew the voice of God.
Acha nikwambie, katika shamba la Edeni, Adamu na Hawa walijua sauti ya Mungu, walikuwa wanasikiliza,
They perceived it. They could stand and know this is God.
wamesikia sauti ya Mungu.
But today, the transaction that took place, their families that are devastated tonight, they know it's another night where we are going to be tormented.
Lakini leo hii yani kulibadilishwa ambayo ilifanyika, kuna jamii ambayo imeangamizwa, wanajua na siku ingine tunataangamizwa, watoto wetu watakuwa wanalia na wakilia
Our children shall be crying and throwing their legs.
I don't see anything good.
Mimi sioni kitu kizuri.
Everything I receive breaks my heart.
Kitu chote ambacho napokea ndani za moyo wangu ni habari mbaya kutoka kwa kutoka kwa binti, kutoka kwa wale nasikia habari mbaya tu, nasikia habari mbaya tu.
It is bad news, either from my sons or my daughters. Whenever they call me, I hear bad news. I hear bad news. I am told that a Sunday was taken from their marriage.
Mimi naambiwa binti fulani alikuwa anafukuzwa alifukuzwa kwa ndoa.
They are chased from their marriage. Bad news.
Habari mbaya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Read the scripture, scripture down. Read the scripture.
Soma na umalize.
You say, the scripture says, it says,
Andiko linasema
Na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
the ears of the deaf shall hear.
masikio viziwi zitazibuliwa.
There are people that the devil has made deaf.
Kuna watu ambao shetani ameziba masikio yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Though physically they can hear you,
Hata hivyo wanaweza kusikia sauti ukiwaongelesha,
but their eyes have been, their ears have been made deaf.
lakini sikio yao imefanywa kuwa kiziwi.
The only thing that you get in there is the voice of the devil.
Yaani kitu ambayo inaingia kwa masikio yake ni sauti ya shetani tu.
Today, the devil, through the lies that he has on us,
Leo hii shetani kupitia uongo ambao anazo kwa ajili yetu, tunaweza kukaa katika hii mkutano.
we can sit in this kind of a meeting. Hallelujah.
Haleluya.
We can sit here, yet to find there is a woman, but the devil is already tormenting through the ears.
Tunaweza kukaa. Hata hivyo unapata mwanamke ambao shetani anamwangamiza kupitia masikio yake.
He's telling the woman, it is time you pack your things from a matrimonial bed and leave.
Anamwambia yule mwanamke, ni wakati ambao ufunge virago vyako na uchukue na utoke kwa ndoa yako.
Bad news in the ears.
Habari mbaya kwa masikio.
Deafness to the good news.
Yaani anakuwa kiziwi kwa habari nzuri,
But bad news is over them.
lakini habari mbaya iko juu yao.
We could be seated here.
Huenda tunakaa hapa, unapata mwanaume
We find a man. The devil is literally tormenting them.
shetani anamwangamiza hivi hivi.
He's telling him, take a rope and take a life.
Shetani anamwambia, yaani chukua kamba na uangamize maisha yako.
This life is no more worthy to live.
Maisha hii sio vyema kuishi, yaani ni kiziwi kwa,
They are deaf to the good news. They are living under the torment of the devil.
lakini unaishi katika chini ya maangamizi ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya!
I came to announce the restoration of the eyes and the ears.
Nilikuja nitangaze uregesho wa macho pamoja na sikio, wakati viziwi wataruka na kusikia habari njema na kusema naweza kuishi tena.
When the deaf shall jump and hear the good news and say, I can live again. Hallelujah.
Haleluya!
I came to announce to a man that can sit down, that has seen the work of the devil operating in the family.
Nimekuja kutangaza kwa yule ambaye anaweza kukaa, aweza kuona kazi ya shetani ambayo inafanya kazi kwa jamii.
The devil that can begin to minister to them,
Shetani ambaye ameanza kuangamiza
even if they are in their marriages, he gives them examples of bad things.
hata katika ndoa yao, anapatia mifano ya mambo mbaya.
You will see Sister so and so, she was also once married, but today she is divorced.
Unaona dada fulani yeye alikuwa ako kwa ndoa, lakini leo hii
Now that you are having to get in trouble,
sasa kwa sababu anakupatia tabu, unaweza kufunga virago na urudi na hata upoteshe nyumba na uishi maisha ambayo ni utoke katika makuta.
you can also pack a things and go back and rent a house and live a free life away from disturbances. You know, let me tell you, hallelujah, the works of the devil, how he has made man become a slave to himself.
Acha nikwambie, haleluya, maneno ya shetani imefanya mwanadamu kuwa mtumwa kwake.
Today the things that are being praised
Leo hii kuna vitu vinasifiwa katika macho ya watu wengi, imekuwa ni habari nzuri.
in the eyes of the many people, it has become good news. I'm not surprised.
Mimi sishangazi.
Jesus says, there shall come a time when God shall be called evil
Yesu anasema kutakuwa wakati ambao mambo mema yataitwa mbaya na mabaya yataitwa mema.
and evil shall be called good. The women today, they are praising single motherhood.
Kuna wanawake leo wanasifia kuwa mwanamke ambaye anaishi peke yake, wanakwambia
They tell you, we are living a free life.
tunaishi maisha huru.
Even though they can't tell you
Hata hivyo hawezi kuambia
that even if they want to fulfill the obligation of their bodies,
ya kwamba wakati wanataka kutimiza haja ya miili yao wanatafuta wanaume,
they look for men. They engage in harlotry.
wanafurahia uzinzi.
Still they say, we are free women.
Hata hivyo bado wanaendelea kusema sisi ni wanawake huru.
You are not free.
Hawaoni, uoni, wewe hujakuwa huru.
You are not free. You are not free. Hallelujah.
Haleluya!
You are a slave to the power of sin that chased Adam out of Garden of Eden.
Wewe ni mtumwa kwa nguvu ya dhambi ambayo ilifukuza Adam na Hawa katika shamba ya Edeni.
That is eating your life.
Chakula kula maisha yako mwishowe, Huyo shetani anamwambia huyu mwanamke,
Eventually, the same devil he said this woman, after using her enough, you can now take a rope and kill yourself.
baada ya kumtumia kutosha, sasa unaweza chukua kamba utie kitanzi.
We have had situations where you get a woman, they lock themselves up in a room
Umesikia habari, unapata mwanamke wamejifungia, wanapata watoto wao pia,
to get their children, that they go through harlotry.
alafu wanaenda chini ya uzinzi, wanajifunga ndani, wanajifunga, wanadhania ya kwamba wako free, lakini walikuwa watumwa,
They lock themselves up. They bound themselves. They think they were free, but they were slaves. They did that which is against their own will.
walifanya kinyume na mapenzi yao.
I came tonight to announce the freedom, the opening of your eyes and your ears to the message of restoration.
Nimekuja kutangaza sasa, yaani kufunguliwa kwa macho pamoja na masikio na kuregeshwa.
When one can take their things, they are heavy laden, and say, I go to Jesus for the revival of my heart, of my family, of my children, of my marriage.
Wakati mtu anaweza kujifunga pia, na anaelekea, anasema naenda kwa Yesu kwa sababu ya uisho, ili niregeshwe juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu.
I go to Jesus for revival of my education.
Ninaenda kwa Yesu kwa uregesho juu ya masomo.
Hallelujah.
Haleluya!
I came to announce there is sign of good news in the family of people, of women that will be seated somewhere.
Nimekuja kutangaza na habari njema katika jamii ya watu na wanawake wote wamekaa, maisha imekuwa tamu, wamekuwa na uchungu, ndoa imekuwa na uchungu.
Life has become bitter. They have become bitter. Marriage has become bitter. Hallelujah.
Haleluya!
The scripture says, in bitterness, in difficulties, we shall give birth.
Andiko linasema katika uchungu, katika umagumu tutatoa leo hii.
Today, anything you put your hand, everything becomes difficult.
Chochote ambayo umeweka mikono yako, chochote inakuwa ngumu.
I came to announce the resurgence of a helper.
Nilikuja kutangaza ya kwamba katika kuna msaidi, jina yake Yesu, jina yake Yesu.
His name of Jesus. His name is Jesus. When a man can sit down on behalf of their family and begin to say, I have tried all means.
Au mtu anaweza kaa kwa juu ya familia anaanza kusema nimejia, nimejaribu njia,
I have tried all means. I want my eyes to see again.
nataka macho yangu ione tena, nataka macho yangu ione.
I want my eyes to see again. Tonight we are gathered here.
Siku ya leo tumesanyika hapa katika jina la Yesu.
We are gathered here tonight in the name of Jesus. Isaiah says, the eyes of the blind shall see.
Isaya anasema macho ya vipofu zitaona.
Today we are gathered here.
Leo tumesanyika, tutaenda mahali, tutaombea watu ambao macho yao yamekuwa kipofu kwa mambo mema, macho yao bado imefunguliwa kwa vitu vya shetani na tamanio kazi ya uzinzi.
We are going to pray for people. We are going to pray for people whose eyes have become blind to good things, whose eyes are still open to the things of the devil, to the lust of the flesh, to the work of prostitution. The scripture says, for this purpose, for this purpose, for this purpose, in the book of First John, chapter 3, verse number 8, for this purpose, the Son of God has been revealed to destroy the work of the devil.
Andiko linasema kwa ajili hii, kwa kusudi hii, kwa sababu hii, katika Yohana wa kwanza 3:5, kwa sababu hii mwana wa Mungu amedhihirishwa kuangamiza kazi ya shetani.
I came to announce you, the Son of God has been revealed to destroy the work of the devil.
Nimekuja kutangazia mwana wa Mungu amedhihirishwa kuangamiza kazi ya shetani, kila kazi ya shetani ambayo inakukandamiza.
Every work of wickedness burden in your life, the Son of God, his name is Jesus, has been revealed to destroy the work of the devil, to destroy sicknesses, to devastate the family, destroy the power of sin that ate your family, destroy the spirit of alcoholism that ate your family.
Mwana wa Mungu jina lake ni Yesu, amedhihirishwa kuangamiza kazi zote, kuangamiza magonjwa, ambayo imeangamiza familia, iangamizwe nguvu ya dhambi ambayo iliingia kwa jamii, iangamizwe katika vyakula jamii.
The Son of God, for this purpose, the scripture says, for this purpose, there's a purpose, sister, there's a purpose, daughter, there's a purpose, there's a purpose that God has sent us here over your life.
Mwana wa Mungu kwa ajili hii, andiko linasema kwa sababu hii kuna sababu, kunayo sababu, kunayo sababu, kunayo sababu Mungu ametutuma juu ya maisha yako.
There's a purpose for our listeners, for our viewers on social media.
Kunayo sababu kwa kwa watu ambao wanatuangalia, ambao wanatutazama, kunayo kusudio ambao Mungu ametuleta kutangaza habari njema, kufungua kwa macho.
There's a purpose that God has brought us to declare the good news for the opening of your eyes. I want to announce to you the thing that were impossible, they are possible tonight.
Nataka nikutangazie kitu ambayo ilikuwa inawezekana, inawezekana sasa, inawezekana sasa kwa ajili hii, kwa kusudi hii.
They are possible tonight. For this purpose, for this purpose. Hallelujah.
Haleluya!
Men and women, the devil has destroyed the life of many people.
Wanawake na wanaume, shetani anaangamiza wanawake wengi wanatembea njiani, wanaweza kuhesabu vidole, hawezi kupata jawabu.
Many women today, they are walking on the road. They can count their fingers. They cannot get the battle. They are from the accidents.
Vitu vinafanyika eneo yao, kitu
Around their lives. Another real life who has opened their lives for bad news.
kwa wazi mabaya yote.
But for this purpose, the Son of God has been revealed over Mirihini to be declared
Mwana wa Mungu amedhihirishwa, amedhihirishwa
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I want you to arise on your feet.
Nataka tuamke.
Arise on your feet.
Amka kwa miguu yako.
The scripture says that the blind, the eyes of the blind shall see, shall see.
Andiko linasema kwamba macho ya vipofu, macho ya vipofu wataona, wataona.
What can you see?
Nini ambao unaweza huenda umeolewa.
Today you could be married. You can't see your marriage. You can't finish your marriage.